Alete mizigo mingine. Tunakwambia why. Mama anasema munililie. Ina maana kuna kitu kinakuja kibaya, lakini watu hawaelewi. Wana wazee Angela akienda Uturuki alete nguo nyingine, unatajiju. Mama zako tajiju. Ikalila mahela. Mama Bikira Maria anasema, amesema wiki nzima munililie na mimi nimulie mwanangu. Hii picha iliyotokea haijawahi kutokea hata katika Afrika. Niwasaidie watu wapole wa Tanzania, lakini kilichotokea. Lakini nataka niwaambie, na uangalie kile kilivyoenda tena kayeyuka, ni mkono wa Bwana. Hayo tuyaweke pembeni, tunakwenda kwa mengine. Tuendelee kuombeana na kuliombea taifa. Ninachoomba mimi na ninachokisisitiza, viongozi wawe na hekima, wawe na busara, alafu watende haki. Amani itakuja automatically. Sikia kauli yangu, na kila siku nalisema, hata kabla ya uchaguzi na nini, nilisema mtaona. Maana sasa hata ukitoa nabii wanasema ni makosa. Sisemi, lakini narudia tena nilichosema, lakini nachorudia tena, hata viongozi ambao wameingia madarakani tuwaombee. Suleiman aliomba hekima, akuomba pesa na nini, na akatawala mpaka leo dunia nzima. Hekima koku inazidi mizinga na vifaru, busara, maarifa. Kwa hiyo tunapaswa saizi kila makanisa, sio kuonyeshana vidole tena kuongea yamepita. Saizi tuombe viongozi wanaokwenda kutuongoza waingie viongozi wenye hekima, busara, maarifa na msamaha, sio kulipizana visasi wala nini. Tukipata viongozi wao, mtaona amani ya Tanzania itarudi mpaka mtacheka. Yaani ukawa na hekima tu. Hekima edi, narudia, inazidi mzinga. Nasema tena, nawapigia saluti wanajeshi wa Tanzania. Mungu awabariki sana sana. Narudia, nawapigia saluti sana jeshi la Tanzania la wananchi popote walipo, mwanajeshi yote yule, au amestaafu hajastaafu, Mungu awabariki kwa hekima walioitumia kutuliza vijana wetu. Ni hekima ya hali ya juu, hawakutumia mizinga, ni hekima, busara, wanawatuliza vijana, wanatuliza vijana. Nilifurahi sana, nilikuwa napata taarifa kinachoendelea. Lakini na mimi nawaambia jamani, ndugu zangu, hekima mnayoitumia hiyo, uliona nchi nenda na tulia na tulia na tulia, mambo yakaisha. Tupe masaa mawili, tupe masaa matatu, tutachukua nchi. Watu wanatulia, wanatulia, basi muandamane bila kelele, mfanyeje? Watu wanaenda. Lakini ndugu zangu, ni neema hiyo, ni neema. Kama vita hii, narudia, kama singetumia hekima wanadamu walivyokuwa, nishawaambia kila siku, msione binadamu huyu ni mnyama, anazidi mnyama. Hakuna ndege wala kifaru wala mzinga wa kumpiga tembo. Wanamwinda mwanadamu na nyuklia. Mwanadamu akishachukia kaja, nawaambia ndugu zangu, sio mnavyomfikiria. Sio mnavyomfikiria mwanadamu. Hata ndugu yake, hata mke wake, hata nini, akibadilika kaja, unasema hivi ndio huyu ndio mke wangu edi huyu. Uamini. Sasa kama nawaambia hii vita, mimi kwa nawaambia hata wenyewe nikamwambia jamani, hii ni vita endelevu. Mpaka leo nikwambie Mwalimu Baraka, mpaka leo damu ilikuwa inamwagika. Kama ingekuwa ni mizinga ingetumika au silaha, msingerudisha watu nyuma. Lakini hekima iliyotumika, narudia tena, wanajeshi, Mungu awabariki sana sana. Hii sio vita ya Chadema na CCM, si kafu na nani, si nini. Hii ilikuwa ni vita kama Nyerere aliyotabiri ya Tanzania nzima, yani ni uji, ni vurugu. Sasa hujui adui ni Edison au ni Rama. Kwa hiyo ni vita ambayo ilikuwa ni moja kali sana. Hekima na busara, ndugu zangu, nchi tena wawe na matumaini na imani na viongozi wao, na viongozi wapende wananchi, urafiki uanze, kwa sababu nao watawala lazima wawe marafiki zako. Ndio maana utawala wawe, sio wawe adui, wawe marafiki. Tutoe mpaka na ukuta kati ya wananchi na viongozi. Polisi akiomba maji ya kunywa apewe, mwananchi akimwona polisi amuone kama ndugu, na mwananchi akimwona huyo amuone kama ndugu, mwanajeshi akimwona huyo awe ndugu. Ndio tupashwa tuombe kuanzia kesho na kesho kutwa.
Na Mungu awafariji, na sisi tuwafariji waliofiwa waume zao, watoto zao, wake zao. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mnasema hamna? Ya, amina. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kuanzia kesho tufunge, wengine usiku, wengine mchana, wengine usiku au wengine apige zote. Unaweza kufunga usiku na mchana kadiri roho yako itakavyokuendesha. Tuiombee nchi ipate haki zake. Na nchi inalia, inataka haki. Nakumbuka kama miaka mitatu nyuma niliwaambiaga naona Tanzania inalia, inalilia haki. Nilifika kama miaka mitatu nilisema kipindi fulani nikamwambia ninaona Tanzania inalia, inataka haki. Sasa naamini Mungu ataenda kutenda na kutenda na kutenda zaidi. Mungu awabariki. Tutakwenda kuombea hiyo maji. Na hiyo maji tutayamwaga. Kila unapomwaga ardhini unamwambia ardhi, usifumbue kinywa tena kunywa damu ya mtu. Nimekufunga kuanzia leo. Nisikie kauli hiyo. Haya maji yameumbwa baada we kuumbwa. Kwa Mkristo anayejua Injili, hakuna kilichoumbwa kabla yeye hajaumbwa. Hayupo, hakipo. Kwa Mkristo hakipo. Kwa kuwa wewe unamwakilisha Mungu na uko ndani mwa Mungu. Mungu aliumbwa na nani? Alikuwepo, yupo, atazidi kuwepo. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza 26 anasema nasi tumuombe mwanadamu kwa mfano wetu. Sawa na Mungu, kwa mfano na kwa sura. Sasa wewe ni Mungu. Na vyote alivyoviumba, ukaenda 27, 28 akasema akavitiisha chini ya mwanadamu avitawale. Halo? Na ardhi akaitiisha ilime na imsikilize. Mwanzo sura ya kwanza ukianza 26 na kwenda mbele. Hayo maneno tena utayakuta kitabu cha Mwanzo tena sura ya 9. Mungu anamwambia Nuhu. Mungu akamkumbuka Nuhu, mama Onyango, na vyote alivyo navyo, vyote alivyo navyo, na mbuzi mawe na popo na kenge na mijusi akaikumbuka. Biblia inaanza hivyo. Na vyote alivyo navyo, vilivyokuwa vimekufa vikafa, Mungu akaanza kuumba upya, akaanza upya, maisha akaanza mapya. Na sisi tuliopoteza tumepoteza, lakini hakuna anaweza kurudisha aliyekufa. Tuanze maisha mapya ya msamaha na upendo. Biblia inasema tena, akamwambia nendeni mkazae mkaongezeka, akavitiisha vitu vyote chini yake Nuhu na uzao wake ambaye mimi na wewe. Mwanzo sura 9. Akavitiisha vyote. Sasa na si wana wa Mungu, tusikubali tena hii ardhi ifungue kinywa kutaka damu ya Mtanzania tena. Tuikemee kwa sababu ardhi inasikia. Wewe umefurahi haya, lakini kuna aliyepoteza mtoto, kuna aliyepoteza mme, kuna aliyepoteza mke, kuna aliyepoteza mali, kuna aliyofilisika, kuna aliyotajirika. Kuna wakina Edi waliobeba magodoro. Sasa anasema nikupe nini Mungu wangu? Na ndio maana anasema unaona mtu anacheza tu kwamba ana godoro la bita fomu 6 kwa 6 na kama zima kwamba isee hii vita ikirudia tena naondoka na friji. Yeah. Nilishasema hamna kazi ya Mungu ina makosa. Mungu anajua anachoongea. Ndio maana mliosali Jumapili iliyopita niwaambie sasa hivi Mungu anasema tumwambie yeye atende anachokitaka tu, alafu amalize aleta amani. Kuna aliondoka na friji, hajawahi kuwa na friji tena. Anasema kwa kweli maandamano haya sitasahau. Hata kuambia ile ukikutana na kuambia aisee, haya maandamano kuna kitu kikubwa Mungu ametenda, wewe ache tu. Kumbe na godoro jipya, maana godoro kwa analia kipande. Sasa ninaomba tunapochukua ya maji, unapoyamwaga kwenye ardhi, nataka na mimi uiamuru iko chini yako. Unasema nafunga mlango wowote ule wa kunywa damu ya mtu Mtanzania. Damu inayomwagika isimwagike tena kwa jina la Yesu. Na kuamuru wewe ardhi, funga kinywa na funga milango yako kwa jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili, haleluya, sura ya 9. Wafalme wa Pili sura ya ya 2 mstari wa 9. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee.
Anayesema ni Nabii Eliya. Nabii Eliya Mtishbi wa Gileadi, wageni wa Gileadi. Anamwambia mfanyakazi wake anayemsaidia kubrush viatu nini, msaidizi Elisha. Anamwambia omba chochote utakachotaka kwangu nami nikutendee.
Omba lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako.
Ndio.
Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Huyu akaomba roho. Nenda mstari wa 19.
Mstari wa 19. Watu wa mjini,
Watu wa kanisa la Mtume Paulo,
watu wa kanisa la Mtume Paulo wakamwambia Elisha.
ndio wakamwambia Mtume Wilbard Mpapi,
Watu wa kanisa la Mtume Paulo Tanzania wakamwambia Mtume wa Mungu aliye hai Wilbard Mpapi, angalia, twakusihi
ndio, ndio, mahali hapa tukaapo Kiseke,
mahali hapa tukaapo Kiseke ni pazuri
ndio. Makofi kwanza mpaka hata hivyo ni pazuri, ila
kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza.
ndio na ndio
Akasema, Mtume Wilbard Mpapi akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
ndio.
Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji hapa Kiseke, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha, sawasawa na neno la mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mpapi alilolinena.
Makofi watu wa Mungu. Eliya alimtegeshea Elisha, akamwambia ndugu yangu, tunakwenda. Ni mfanyakazi wa ndani tu, ni msaidizi wake. Kama unajua watumishi wa Mungu wanakuwa na mtu ambaye anakaa naye, tunaita labda wise man, sio mtumishi wala nini, lakini anakaa naye ili roho yake kiama kwa huyu huyu akaondoka. Mtumishi wa Musa alikuwa ni Joshua mwana wa Nuni. Sasa anamwambia, hebu bwana mkubwa, mimi omba tu tunalotaka. Huyu akaomba roho yake ihamie kwake. Akamwambia basi yeye, kwa sababu umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakupa nikiwa naondoka. Kama utaniona basi ni bahati mbaya utalipata. Lakini Mungu alivyo mkubwa akapokea. Anarudi tena, watu wa Kiseke wanamuona. Bwana, tunaomba tusaidie, haya maji ya hapa na ardhi hii inazaa mapoza. Mtu wa Mungu yoyote au mtu wa Kristo anamwakilisha Mungu. Kama wewe ulivyo hapo, unamwakilisha Mungu kwa kazi zake.
Amina.
Mungu anakutumia wewe kama TV yake. Mliona hata kwenye matangazo ya kura nini, mlienda kwenye TV au kwenye simu kusudi uone wanachotangaza Dar es Salaam. Ndivyo tulivyo na sisi wa Kristo, ni kioo changu mimi kuona wanachofanya mbinguni kwa baba yako aliyo mbinguni kama mtumishi wake. Kwa hiyo akamwambia, sasa tunaomba tusaidie haya maji na ardhi hii, haifanyi chochote, tunachopanda kinakufa, tunachotenda hakifanyi kitu, maji mwenyewe ni machungu machafu. Elisha akayasogelea yale maji, kama umesikia hilo somo, akusema pakabukuli kama kabi. Alijua haya maji yanasikia, Mama Betina, yanasikia haya maji. Akaambia, we maji, tangu leo yasitoke kupooza, na we ardhi usijai kufa na kuamuru kwa jina la Yesu. Ndivyo ilivyo na mimi nataka nikutume leo kwa maji hayo, uende ukazuia ardhi isimeze mtu yoyote yule.
Amina.
Isimeze biashara yako, isimeze mafao yako, isimeze watoto wako, isimeze maisha yako, wala isimeze malengo yako.
Amina. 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 Amina.
Lazima uiambie wewe ardhi na kuamuru, ndio maji naenda kukuombea leo ukachukue.
Amina.
Lazima uiambie. Lakini ukienda wewe ardhi, mtume ardhi. Sasa nani? Ima, hebu wape nguruwe chakula kwanza. Ndio wachaga mlivyo. Unawaza na nguruwe. Sasa ima na kuku aisee kwanza weke na mboga. Utaona chochote. Kwa sababu ardhi zinajua kwamba huyu hayupo na anaongea sio. Lazima ima aje au amewapa nguruwe chakula hajawapa. Aba wewe unamwakilisha Mungu. Lazima uiambie ardhi na ukiri kwamba inasikia. Ukija kumwomba Mungu chochote kile, ujue Mungu ametenda tayari. Ukisoma Marko 11 kwanza 22 pale. Sasa unapokwenda hawa kuku unaofuga wanakufa. Mayai yakifanya hivi yanaliwa, unajua kuna anayetoka chini huko. Unamwambia kwa jina la Yesu, kama mtume wa Mungu alivyo hai Wilbard Mpaphi alivyosema, nami nakuamuru kuanzia leo wewe ardhi, kwenye familia yangu, kwenye mji wangu, kwenye nchi yangu, kwenye kanisa langu, ninakuamuru usifumbue kinywa tena kumeza biashara yangu, kumeza chochote, kuomba damu ya kafara, kutoa damu kwenye mji wetu, na kuamuru Tanzania nzima na izindika kwa damu ya Yesu. Naomba na kushukuru. Amina.
Amina.
Tuko pamoja. Kila mlango wa kuzimu udhibiti, kwa sababu una mamlaka. Sawa na Mungu. Narudia, mwanadamu usimchukie. Hata narudia, tuwapende hata mwapende adui zetu. Yesu alijua. Kwa sababu gani? Unaweza kumchukia Edi, kapiga huyu risasi. Lakini Edi maskini ya Mungu naye hajijui, ni ile roho iliyomvaa. Na huyu alienda kutoa kifua mbele. Unaona kama kijana aliyekuwa anasema kwamba wanampiga la kwanza, anasema ongeza na lingine, wakapiga, ongeza na tatu, ta, akafa. Ina maana huo ni ujasiri ambao hujawahi kuona. Hiyo ni spirit, roho ya mauti, roho ya vurugu, roho ya vita. Anasema ongeza lingine, wakapiga, anasema tupiga lingine, pa la tatu ndakaja kuondoka. Sasa hiyo ni roho. Ukimchukia aliyetamka na aliyempiga wote wanakuwa wanakosea. Ni kwa sababu tumo katika utawala wa giza. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, tunapoomba tuombe kufunga kinywa. Shetani anajua pasipokuwa na amani kuna kumwaga damu, pasipokuwa na kuelewana kuna vita. Anaweza akatikisa anga hapa, akavuruga anga, nini huku chini mkapata shida. Na ukimaliza hayo maji rusha hewani, sema nafungua anga kwa jina la Yesu. Fungua chupa yako, fungua maji na moyo. Naomba ufungue kama nilivyokuambia. Ukifungua kitu ufungue kutoka rohoni na upendo. Usifungue tu kama amefungua nani mimi nafunga. Fungua na kuamini neno. Na kuamini neno. Mungu Mwenyezi, sisi ni viumbe dhaifu. Mwanadamu ni nini hata umkumbuke? Lakini Baba, kumbuka tumeomba kwa mfano wako. Tazama mimi mtume wako kama Elisha au Elia au nabii zako wakina Ezra akina Hagai. Nimeinua mikono mbele zako Jehova, nikiomba ninyoshe juu ya chupa hizo ili kwenda kufunga mlango wa kumwaga damu na kinywa kinachotaka damu kuzimu. Baba mwenye haki, mfalme wa mbingu na nchi, hali ya Tanzania nzima naitiisha chini yetu sisi wana wa Mungu aliye hai, nikiamuru ifunge kinywa isimwagwe damu tena wala ikahitaji damu tena kwa jina la Yesu Kristo. Tunaombea tena maji haya tutakapoyarusha juu, yaharibu kila aina roho ya vurugu, Mafarakano, ugomvi, kutokuwa na maelewano. Naenda kurejesha amani na furaha baada ya haki ya wanadamu ikipatikana wa Tanzania. Wapewe amani, wapewe furaha, wapewe haki zao. Narudisha urafiki na ukaribu kati ya viongozi na watawala wetu wanaotawala wa Tanzania. Wawe na urafiki na ukaribu tena na wanadamu na Watanzania wote. Amani tawale Bwana Yesu, furaha itawale, kucheka ili tusahau ya nyuma. Sadaka na zawadi uliotupa ni ya kusahau. Mungu tunaomba utupe kusahau, tusiwe na visasi wa Tanzania kupitia maji hayo. Kiongozi amheshimu anayemuongoza na anayeongozwa amheshimu anayeongoza. Hayo yote nimeyaomba kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninaomba na kushukuru. Amina. Mungu awabariki. Kunywa maji kidogo ili uondoe hasira. Maana naona kwenye kifua kuna keusi. Kunywa, sema naondoa keusi kifuani Bwana. Haya, kunywa maji hayo. Mungu akubariki. Tukae katika uwepo wa Mungu. Nawapenda na Mungu awabariki sana.